Bamiza mlango. Kwa hiyo malengo unapaswa kuyaandika kwa namna ambayo yatakutengenezea picha au taswira na kwa namna ambayo ni ya uchanya. Nini unataka kitokee? Nini unataka kiwe? Kuna watu kwa mfano wamekuwa wakistruggle na uraibu au tabia fulani anataka kuiacha, lakini kila akiandika lengo anasema sitaki kufanya hivi na hivi na hivi, sipendi. Hakuna lengo la sipendi. So ukisema sipendi kuchelewa kuamka, sipendi tabia ya kulala, unajua nini unaona? Unaona unalala. Sijui unanielewa. Kwa kuna namna unapaswa kuyaweka. Sasa nije kwenye mfano wa misamiati. Watu wengi saa ingine labda kwa sababu ya ile excitement ya mwaka mpya na nini, anataka aandike kwa kutumia lugha ambayo ni kama anataka kumuimpress msahishaji. Kumbuka haya malengo hatuyakusanyi NECTA. Hatukusanyi ya kwamba baraza la mitihani watasahisha malengo. Hakuna, ni kwa ajili yako. Kwa hiyo andika kwa namna ambayo utaelewa wewe. Kuna mtu mmoja aliwahi kunipa mfano. Unakuta mtu amepata misamiati kwa mfano ya lugha ya Kiswahili, anasema lengo langu ni kukasimisha uratibu wa utendaji wa jambo hili kwenye muktadha wa aish. Hayo ni maneno mengi mazito ya Kiswahili. Unataka nikufanyie nini? Kama unaweza kujibu kwa namna ambayo mtoto mdogo ataelewa. Kipimo cha lengo linaloeleweka: chukua mtoto wa miaka 5, halafu nenda msomee, muulize ameelewa. Akielewa, basi hilo ndio lengo lililo wazi. Mtoto wa miaka 5 asipoelewa, sio lengo wazi. Kipimo ni mtoto wa miaka 5. Kwa hiyo namna ya kuweka malengo ni kuyaandika. Wapi unaandika ina maana sana, na kuyafanya kuwa wazi. Naamini kuna hekima imeingia ndani yako na uko tayari sasa kwa ajili ya somo letu la nne ambalo litakufundisha namna ya kuandika hayo malengo, kwa sababu tumezungumza kuandika, tumezungumza wapi unaandika, na tutajikita kuzungumzia uwazi. Malengo nikiyaandika namna gani yatakuwa wazi. Ninatarajia sana kukuona kwenye somo la nne, na kuna zawadi ninayo kwa ajili yako. Kuna template ambayo itakuongoza na ndio assignment yako itakuwa hiyo. Mungu akupe amani, utele na utoshelevu kwenye kila eneo la maisha yako. Shalom.